Karibu katika jina la Yesu Kristo. Mara nyingine tena tukaweze kulisikia neno la Mungu. Wacha tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa neema ambayo umetujalia kutupa hamu ya kuendelea kusikia neno lako. Pokea sifa na utukufu. Moyo huu ambao Bwana umeandaa kulisikia neno lako hili, baada ya neno hili Bwana usisalie jinsi ulivyo, ukaweze kuachilia mafanikio ya neno lako ndani yake na jina lako utukuzwe. Asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nataka mara hii tena tukaweze kulisikia neno la Mungu. Sehemu ya pili ya asali ni tamu. Nataka nikazungumzie asali ni tamu sehemu ya pili, ambayo ni sehemu itakayotubariki sana. Imenibariki wakati nimekuwa nikisoma neno na kuweza kutafakari hili neno. Wakati Mungu amekuwa akinipa ufunuo, ninasikia neno ni tamu. Naamini ya kwamba baada ya ujumbe huu ambao Mungu amenipa, utakuwa umeimarika mahali na utaanza kuhisi kuishi na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Karibu sana. Tusome kitabu hicho hicho cha Methali 25 mstari wa 16. Suleimani anauliza, je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha. Wacha nisome, usione kama naweza kusema. Na kama kuna mtu hapa amefungua Biblia ya King James, naye anaweza kujisomea. Maneno haya yenye nasema yako hivyo. Kwa sababu kitabu iko karibu nitasoma. Je, umeona asali? Kula kadiri ya kutosha, usije ukashiba na kuitapika. Sehemu ya kwanza tulizungumzia asali kwa upande wa uongozi. So nataka nizungumzie asali kwa upande tukielekea mkondo wa upendo. Kupenda au kupendana. Wakati upendo, kitu kinaitwa upendo. Watu wakipendana, Mungu anafurahi. Mungu anafurahi. Upendo na umoja. Upendo husalisha mambo ambayo hayakuwa ndani ya mtu ikakuja ndani ya mtu. Upendo. Upendo unaleta mambo ambayo hayaonekani yakakuja yakaonekana kwa sababu ya upendo. Kupendana, love ni kitu kizuri. Wakati mimi nimekuja kukua jinsi nilivyo, nimekuja kuwa jinsi nilivyo kwa sababu ya upendo. Kuna watu walipendana, ndio mimi nikapatikana. Mama yangu alipenda baba yangu na baba yangu pia akapenda mama yangu. Kwa hivyo wakapendana. Wakati walipendana, ndio mimi nikapatikana. Kabla hawajapendana, mimi sikukuwa. Upendo, kupendana ni kitu cha maana sana. Hata katika boma, mandugu na matata wanapopendana, hiyo boma itaimarika. Hata katika nchi, watu wakipendana, hiyo nchi itaimarika. Mahali ambapo kuna upendo, ndio mahali kuna amani. Na mahali kuna amani, ndio kuna umoja. Sasa ni umoja, amani na upendo. Hivi vitu vitatu vikishikana, wapendwa, kama ni kwa boma, kama ni kwa ndoa, kama ni kwa nchi, automatic kuna kuimarika mahali pale.
Kupendana. Ndio maana unaona watu wanazungumzia kuna watu ambao wanazungumzia mambo wanasema eti handshake. Mtu mwingine anasema sitaki handshake. Wewe haujajua maana ya handshake. Wewe unasikia tu, lakini haujui maana ya handshake. Sisi wakati tunasalimiana hivi, hii ndio handshake, hii ndio kushake. Wakati nakusalimia tu hivi, nimeshake mkono yako. Na handshake ama kusalimiana huwa inamaanisha amani. Amani, peace, ndio handshake. Handshake ni amani. So wakati unasema hautaki handshake, inamaanisha hutaki amani. Na kuna mtu anasimama kwa madhabahu ya Mungu na anasema handshake hakuna. Mpendwa, fikiria upya na kusifikiria upya. Handshake sio kugawana mamlaka. Handshake sio kulinganishana miaka. Handshake sio kuonyeshana umaarufu. Handshake maana yake ni amani, peace. Katika kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 24, Waisraeli waliteseka kwa sababu ya maadui wao. Mungu aliwaweka chini ya maadui kwa sababu walimwasi Mungu kwa kwenda kinyume na sheria za Mungu. Mungu, wakati Waisraeli walimlilia Mungu, Mungu akaleta roho wake akakaa ndani ya Gideoni. Na malaika aliposema na Gideoni akamwambia amjengee madhabahu, aharibu madhabahu ya kwao na ajenge madhabahu. Akajenga madhabahu. Waamuzi 6:24. Gideoni akajenga madhabahu akayaita Shalom, amani, amani, amani. Handshake inamaanisha amani. Sasa tuondoe akili yetu na ujuzi wetu katika mambo ya Mungu, tukajua ya kwamba amani inakuja kwa kusalimiana. Wakati mtu unaona hata huku tu katika maisha yetu, wakati mtu ametengana na mtu, unaona kitu chenye huwa kinafanya kuonyesha ishara ya kwamba hawa watu hawaelewani, hawasalimiani, kumaanisha amani hakuna. Kusalimiana hivi hakuna. Lakini wakati watu wanapendana, wanasalimiana, kumaanisha amani. Sasa mawazo yetu na akili yetu ya kufikiria kwamba eti amani, handshake ni mambo ya kugawana pesa ama kugawana mali, hiyo sio hivyo. Handshake maana yake ni amani, na ni kiroho ilifanya Waisraeli wakarudisha amani na Mungu baada ya kujengea Mungu madhabahu, walikuwa wanasalimiana na Mungu. Na wewe unaenda kusema umesimama kwa madhabahu ambayo ni peace, unasema sitaki handshake. Kwa njia hiyo huko unasema sitaki amani. Na watu ambao wameweza kufaulu katika maisha lazima uhakikishe uko na amani. Amani ndio inaleta mafanikio. Amani ndio inaleta kufaulu. Amani ndio inakufanya uingie kwa hatima yako. Amani ndio inakufanya ufanye kitu kile unataka kufanya kesho. Kama hakuna amani, hakuna chochote kitafanyika. So iwapo tutakuwa tunazungumzia kwamba tutasimama kwa nafasi tufanye hiki na hiki kwa sababu ya nchi yetu, tutafanya hiki na hiki kwa sababu ya jamii zetu, tutafanya hiki na hiki kwa sababu ya maono yetu, kwa sababu ya project yetu, na ili hali hatutaki amani, ni kumaanisha kwamba tuko tunatanganya, maana bila amani hakuna chochote kitafanyika. Sasa tuelewe amani, tuelewe handshake kwa akili ya Mungu, tusielewe kwa akili ya mwanadamu. So kupendana, asali ni tamu, kula kiazi. Sulemani anaye ambaye anasema ya kwamba asali ni tamu na kula kiazi, tunamjua Sulemani mwenyewe alikuwa anapenda asali, sio asali ya msituni, Niwakataza katika kipindi cha kwanza. Na katika kipindi hiki inaleta asali ya love. Sulemani akisema asali ni tamu, kula kiasi. Sulemani alikuwa na asali na akakosa kukula kiasi. Alikuwa na love. Na Sulemani akapenda wanawake 700 na masuria 300. Sasa unaweza kushindwa kutofautisha masuria na wanawake. Wanawake ni wale alioa akaweka nyumbani. Lakini masuria ni wale ambao unajua Solomoni alikuwa anaongoza Waisraeli na alikuwa anaongoza Yerusalemu pamoja na Samaria, maana zilikuwa ni kabila 12. Basi alikuwa anaongoza. So tulikuwa na maikulu kadhaa. Samaria ilikuwa ikulu, Yerusalemu ilikuwa ikulu. Kama vile Kenya ilivyo, tuko na ikulu ya Kisumu, tuko na ikulu ya Nakuru, tuko na ikulu ya Mombasa, tuko na ikulu ya Nairobi. So hivyo ndio ilivyo. Sasa wale 300 ni wale ambao alikuwa anakaa nao, anakutana nao kule kwa ikulu, lakini hawako nyumbani. Hawezi kama wanawake. Kama ameenda kwa ikulu ya Mombasa, alikuwa kule na asali. Wakati anakuja Nakuru alikuwa na asali kule. Wakati anakuja Kisumu alikuwa na asali. So hii asali Solomoni alikuja baadaye akagundua kwamba asali ni tamu, lakini kula kiasi, bora utaitapika. Sasa wewe jiulize, wewe asali yako iko ngapi? Unakula kiasi? Asali wewe unakula kiasi ama unakula mingi utaitapika? Solomoni mwenyewe aliitapika. Ndio unaona anazungumza. Anasema asali ni tamu, lakini kama umeipata kula kiasi. Sulemani alikuwa na asali nyingi na hata ikamconfuse akili yake, akaweza kuabudu miungu. Hiyo hiyo asali ikaweza kumwagika. Alikula nyingi ikapitia kiasi, ikamchanganya akili, ikamwagika. Alikuwa anaongoza makabila 12, akakuja Mungu akampunguzia. Tena ilikuwa amtoe, Mungu alikuwa amtoe yote makabila 12, lakini kwa sababu ya Daudi Mungu alikuwa ameapa ya kwamba taa haitaondoka katika nyumba ya Daudi, yaani uongozi hautaondoka katika nyumba ya Daudi. Na hiyo ikafanya Mungu akamwachia kabila moja, makabila 11 ikaenda na mtu mwingine. Sasa asali hiyo ndio alitapika. Alitapika makabila 11 sikaenda. Kwa sababu ya nini? Kukosa kiasi katika kula asali. Wewe jifikirie asali yako, uko na asali ngapi wewe? So wakati unakuwa katika love, inatakiwa uwe na kiasi. Watu wengi wenye wamekuwa na kiasi wameweza kulinda asali na wanailamba pole pole, nailamba pole pole. Sulemani ilimwagika karibu abaki misi. Ndio unaona ukiwa mtu ambaye hautosheki na asali kiasi, hata rasilimali yako inaenda. Unaweza kuwa unafanya kazi, lakini baada ya mwezi kuisha unachezea negative. Ni kwa sababu ya nini? Uko na asali nyingi. Asali nyingi. Mtu anakupigia simu, niko na matanga, kasi amekufa, nataka unipe transport. Mwingine anakupigia simu, mafuta ya kujipaka imekwisha. Mwingine anakupigia simu, dadi, niko na safari naenda kumuona shangazi. Asi kesho mwingine, dadi, mimi niko na mkanda na sina cha kulipa. Mwingine kesho yake, dadi, kiatu yenye ulinunua imeraruka. Mwingine anakupigia, dadi, najua nywele imeweza kusambaratika. Sasa wewe pata mwezi kuisha, wamekuita dadi mara 50, lakini umefilisika. Sasa asali yako ya nyumbani ambaye ni uzao wako, uzao wako ndio asali ambaye utalamba kesho kama umekwisha, inakosa direction. Wakati asali inakosa direction, wewe Utakuwa umeitapika asali. Asali yako imeenda na miungu. So ni vizuri ukaweza kujipanga, ujue kwamba asali ni tamu, kila lazima uwe na kiasi. Wewe ni kijana, lakini simu yako imejaa namba za wasichana. Mwenye anakuomba mafuta, mwenye anakuomba nguo. Sasa hauwezi kupata nafasi ya kujipanga hata utengeneze maisha yako, na huko unaisha, miaka iko inaenda, haujajipanga. Wewe unakaa unasema wanawake ni wengi tu wako tu, lakini huko unaseka. Wanawake ni wengi, wamejaa, wenye wamejaa hao sio wako. Lazima ujue kwamba asali ni damu. Kupendana ni kusudi, wapendwa, ni asali. Kupendana ni kama asali, lakini kula kiasi. Dada yangu, kukuwa na mpenzi ni asali, ni tamu. Ndugu yangu, kukuwa na mke ni asali. Mke ni asali, mke ni asali, mume ni asali. Dada yangu, ni tamu, lakini kula kiasi. Solomoni anasema kula kiasi. Tulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anapendana na mrembo mmoja, na wakati walikuwa wanapendana, siku moja akamtembelea yule mrembo, na huyo mrembo akaacha simu kwa meza akaenda kuoga. Jamaa akasema wacha nikaweze kupiga simu nijue huyu mrembo amenisefu nani. Kupiga simu ikalia, kuangalia hivi kwa simu umemsefu kiatu. Jamaa akaangalia kiatu na akajiangalia, kumbe mimi ni kiatu. So wewe huyo mtu anakuitaka daddy, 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 ujue amekusefu nani? Wewe tu anakuita daddy kwa mdomo, lakini ndani wewe ni kiatu. Mwenye anasimamia miguu, yaani viatu, anasefu kiatu. Mwenye anasimamia nywele anamsefu saluni. Mwenye anasimamia nguo wanamsefu mavazi. Basi mwenye anasimamia mafuta wanamsefu perfume. Basi mwenye anasimamia kutengeneza makucha wamemwekea jina yake. Sasa mwenye analipa renti wamemwekea jina yake. Wewe unaitwa landlord na hata hauna nyumba ya kukodesha. So wakati utajigundua na vile umeringa na kisomo kikubwa na uhandisamu yako, lakini wamekusefu kiatu. Wakati utagundua hii maneno utakubali hiyo mchezo ya daddy daddy, hautaweza kubali. So asali damu, lakini ukule kiasi. Vijana nawaonya tu, nawahimiza kama ndugu yenu mkubwa, kama rafiki yenu, kama mtumishi wa Mungu, ya kwamba kupendana ni kitu kizuri, lakini kuwa na kiasi. Kukuwa na mtu ambaye mnachumbiana ni kitu kizuri, ni kuonyesha kwamba una maono. Wakati unachumbiana na mtu, kama wewe ni mwanadada, kuwa na maono ya kwamba siku moja mimi nataka nikuwe mama. Kama wewe ni kijana, wakati unachumbiana na mtu, kuwa na maono ya kwamba siku moja nataka nikuwe baba. Hiyo sio mbaya, inakubalika, inakubalika. Hata Maria na Yusufu waliweza kuchumbiana, ndio wakaweza kukuja pamoja. Na kuchumbiana si dhambi, lakini kuwa na kiasi. Sema na mmoja, basi umweke mbele za Mungu, mwambie Mungu, ukipenda huyu akuwe wangu. Basi Mungu naye tena hiyo. Lakini sasa leo hii, kesho hii, asubuhi hii, mchana hii, jioni ingine. So hapa utaweza kujua ni nani. Ukipata shida, magonjwa ya kushike na ya kumaliza mapema, itakuwa asali imemwagika, usawa wako umeharibika, utaharibika na usawa wako, ugonjwa utaharibu na usawa wako, asali yako itakuwa imemwagika. Utafanyaje?
Asali ni tamu, lakini kula kiasi. Mpenzi wako huyo ni asali, mpenzi wako huyo ni asali, na asali ni tamu. Kula kiasi ili usije ukaitapika yote na ukabaki bure. Mungu awabariki. Huwa nawahimiza tu ya kwamba ukienda YouTube andika Apostle Nicodemus. Wakati Mungu amekupa neema ukapata kasendi yako, kataka kuangalia kule mambo yako mengine na mahubiri, fundisho ya Mungu, watumishi wa Mungu wanaleta huko neno wengi. Kumbuka Apostle Nicodemus, usubscribe, ulike, ucomment, unipe direction hapo, uongeze hapo wazo lako, itanisaidia nami kujua mioyo ya marafiki ambao wanasikia neno hili wanapenda nini. Na wakati nami naomba Mungu akinipa ufunuo atanipa pia kulingana na hizo comment ambazo mtakuwa mmenitumia. Mungu awabariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema ambayo umetujalia kusikia neno lako. Nasema uinuliwe na ubarikiwe. Muda mwingi Bwana tumekuwa bila kiasi, na ndiyo mambo yetu yameenda kinyume na mapenzi yako. Bwana, ukatusamehe, ukatupe neema ya kurudia wewe. Tunakiri ya kwamba hata waliotutangulia Bwana walikula asali uliowachalia bila kiasi, wakaweza kuitapika. Ndio maana tunapitia changamoto mbalimbali. Bwana Yesu, ukatusamehe na ukaturejelea, ukatupe hekima yako Bwana, na ukatupe roho wa kiasi, ili tukaweze kuona wema wako na baraka yako katika maisha yetu. Napotupa asali, tutumie na roho wa kutusaidia tukaweze kuikula kwa kiasi ili tukupendeze. Asante Jehova. Yesu yangu Roho Mtakatifu aniombee katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu wa Israeli awabariki na wainue sana. Tuendelee kufuatilia neno la Mungu na Mungu mwenyewe atatubariki. Amen.